Mkoa uko mpakani, tunapakana na DR Congo, tunapakana na Burundi, Rwanda pia iko karibu, Zambia pia iko karibu. Fursa za kimaendeleo kwa maana ya kutumia nafasi yetu au Kiingereza geographical location, tuna fursa kubwa ya kujiletea maendeleo kwa kutumia rasilimali zilizopo nchini, lakini kutumia fursa hii ya tulipo kwa kufanya biashara na nchi jirani. Serikali inaendelea kuweka miundombinu mizuri kwa maana ya barabara, usafiri kwa njia ya maji ziwani Tanganyika, lakini SGR pia inaendelea kujengwa. Kwa hiyo miundombinu hii na pia mazingira ya kibiashara, mazingira ya kilimo, mazingira ya ufugaji yote yamewekwa vizuri kwa wananchi watumie fursa hii. Fursa za kipekee zipo kwa vijana, kwa wanawake na watu wenye ulemavu watumie mikopo mbalimbali inayotolewa na serikali, lakini pia mikopo katika taasisi zetu za fedha ipo mingi. Sasa hivi hakuna sababu ya mwananchi kulalamika kwamba amekosa mtaji. Chini ya serikali ya awamu ya sita, mazingira yamewekwa mazuri kwa wananchi. Hata kama hujui ni wapi upite uweze kupata mtaji, basi wafike kwenye ofisi za serikali, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, ofisi za maendeleo ya jamii. Kote huko wataelekezwa ni wapi wapite waweze kupata mitaji kwa maana ya mikopo na kuweza kwenda kutekeleza shughuli zao ambazo wameziplani kwa ajili ya maendeleo yao. Asanteni sana. Mkoa uko mpakani, tunapakana na DR Congo, tunapakana na Burundi, Rwanda pia iko karibu, Zambia pia iko karibu. Fursa za kimaendeleo kwa maana ya kutumia nafasi yetu au Kiingereza geographical location, tuna fursa kubwa ya kujiletea maendeleo kwa kutumia rasilimali zilizopo nchini, lakini kutumia fursa hii ya tulipo kwa kufanya biashara na nchi jirani. Serikali inaendelea kuweka miundombinu mizuri kwa maana ya barabara, usafiri kwa njia ya maji ziwani Tanganyika, lakini SGR pia inaendelea kujengwa. Kwa hiyo miundombinu hii na pia mazingira ya kibiashara, mazingira ya kilimo, mazingira ya ufugaji yote yamewekwa vizuri kwa wananchi watumie fursa hii. Fursa za kipekee zipo kwa vijana, kwa wanawake na watu wenye ulemavu watumie mikopo mbalimbali inayotolewa na serikali, lakini pia mikopo katika taasisi zetu za fedha ipo mingi. Sasa hivi hakuna sababu ya mwananchi kulalamika kwamba amekosa mtaji. Chini ya serikali ya awamu ya sita, mazingira yamewekwa mazuri kwa wananchi. Hata kama hujui ni wapi upite uweze kupata mtaji, basi